Nishati ya umeme ni kichocheo kikubwa sana cha maendeleo. Tuko na Engineer Walda Esther Mashmak, atatusaidia namna gani tunaweza tukawa tukajifunza vizuri kuhusiana na umeme na masomo maalum ambayo atakayoleta siku hadi siku. Engineer ni mtaalamu, ameamua yeye kusaidia kwenye sehemu yake ya umeme kwa sababu ni sehemu ambayo tunasema ni kichocheo cha maendeleo, na ili tuende kwenye Tanzania ya viwanda ambayo tunaizungumza, kila mtu kwa nafasi yake aweze kupush, aweze kusogeza chochote mbele kutoka point A kwenda sehemu ya pili. Tukizungumza kwamba unatumia matumizi makubwa ya umeme, ni kwamba unahusisha unit. Unit ni vitu gani? Vinachajiwaje? Na leo kuna watu watajibiwa na wamekuwa wakijibiwa wiki nzima maswali ambayo wamekuwa wakiuliza. Kuna vitu kama D1 utasikia, T1, T2, T3. Haya ni makundi maalum ambayo yako kwenye vigezo vya ulipaji huko kwenye mamlaka ya umeme yote TANESCO, na yote engineer hapa mshauri atajaribu kutuelezea namna gani tunaweza tukatoka huko. Mimi naitwa Donald Mtani, nyuma ya kamera ni Vincent Mputa. Nakukaribisha sana. Engineer, karibu sana kwenye kipindi. Kama mtazamaji ambavyo nimekuambia, tuko na engineer na tunataka angalie kama ambavyo tulikwambia leo atazungumzia kuhusiana na unit ni kitu gani, lakini matumizi ambayo yanasababisha unit iwe juu inasababishwa na vitu gani, lakini pia tutaangalia uwe kwenye kundi gani uweze kulipa umeme kidogo au uko kwenye kundi gani uweze kulipa umeme mkubwa. Mtazamaji akisikia unit afikirie nini kichwani kwake?
Unit ni kipimo cha umeme kwa muda uliotumia kwa kifaa husika. Uniti moja inawakilisha kilowatt hour moja. Kilowatt hour inaundwa na nini? Kwa kawaida vifaa vinakuja vimetengenezwa, vinakuwa vinaandikwa ukubwa wake. Kwa ukubwa wake, kama utaona labda kama pasi imeandikwa kitu fulani W. Ile W inamaanisha watt. Yaani ukisoma pasi yako saizi, ndugu mtazamaji, utaona imeandikwa labda 1000 watt. Maana yake ukubwa wa ile pasi ni 1000 ili ifanye kazi. Ile ya mbele W ni watt. Watt ni unit ya power. Tunachukulia hicho kifaa chako kimewaka kwa muda fulani, tuseme masaa mawili, masaa matatu, nusu saa, lakini mwisho wa siku ile H ni hawa. Kwa hiyo sasa tunamaanisha unit moja ni kilowatt hour. Kwa mfano, kama unavyoona kasha la hiyo taa imeandikwa 15 watt ni sawasawa na 80 watt. Kwa hiyo basi ukienda dukani kununua, ndugu mtazamaji, saa nyingine unaweza usijue energy saver inamaanisha nini. Angalia kwenye ile kasha, utaona imeandikwa 10 ni sawasawa na 60. Kwa hiyo ina maana kwamba ile taa ya 15 ukiweka kwenye nyumba yako ukaiwasha, mwanga wake, kwa sababu katika matumizi ya kawaida sisi tunachotaka kupata ni mwanga, wala sio wati imetumika kiasi gani. Ndio maana sasa unamaanisha energy saver. Ina maana ile taa ya wati 15 ukiifunga na mwenzako jirani akafunga ya wati 80, mwisho wa siku mnapata mwanga sawa ambao wote mnautumia katika matumizi ya kila siku. Lakini sasa kwa upande wa unit inakuwaje? Kama umetumia taa yenye wati 80 ukaiwasha kwa masaa 24, wewe utatumia unit karibia 2, lakini utapata mwanga sawa na yule ambaye ametumia unit 15 kwa masaa 24, yeye atatumia karibia unit 0.4 tu. Yaani mnapishana mno. Kwa hiyo sasa ndo wakati mwingine unakuta mtu analalamika, hajaangalia taa zilizofungwa kwake na kwa jirani. Anakuambia umeme wangu unaenda sana kuliko kwa jirani. Na tumefunga taa sawa, vyumba vya kupanga wote tunavyo viwili. Kama unavyoiona kwenye kasha, pale unavyonunua taa ndio uangalie kwenye kasha imeandikwa wati ngapi, na uangalie, je, nitaka kununua ya 40 lakini ambayo inalingana nayo ni wati 10. Kwa maana hiyo basi nikichukua ya wati 10 nikaiweka nitapata mwanga sawa sawa na ule ambao ni ya wati 40. Kwa hiyo hii ambayo ina wati ndogo, bei kubwa, ukinunua kwa sababu inawaka kwa muda mrefu, labda mwaka mzima, unarudisha gharama zako ndani hata ya mwezi, alafu unaendelea kutumia. Lakini huyu ambaye amechukua wati 80 kwa gharama ndogo, yeye atalipia bili mpaka taa itakapoungua.
Unapotaka kwenda dukani kununua taa za kutumia kwenye nyumba yako uzingatie nini? Engineer, tusaidie hapa.
Okay. Unapoenda kununua taa dukani, vitu vya kuzingatia kwanza, angalia kwenye kasha la taa kumeandikwa nini. Unaweza ukawa unafikiria labda ninunue taa ya wati 60 ndio itanisaidia. Lakini ukiangalia kwenye kasha pale unakuta imeandikwa wati 15 kama hii inavyoonyeshwa. Na wati 15 ni sawasawa na wati 80. Yaani mwanga wake na ule mwanga utakaotoka ni sawa sawa na wati 80. Kwa hiyo kwa gharama hiyo kubwa kidogo ambayo itakuwa imeongezeka, chukua ile ya wati 15.
Tumia kwenye nyumba yako utaokoa. Ina maana sasa hapo kwenye wati 80 ni taa kama 5. Kwa hiyo nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala na sebuli na jiko, tayari umeshawasha kila sehemu.
Kwamba matumizi ya umeme nyumbani haya mengine mtu anaweza akasaidiaje pia yakawa kwenye mfumo wa yeye kulipa vizuri.
Kwenye matumizi ya nyumba kuna vitu vingi mbali na taa. Sasa tumeona jinsi gani ya kuweza kununua taa, ukachagua taa sahihi kwa ajili ya manufaa yako ya nyumbani na ukapata mwanga sahihi labda kwa kusomea na matumizi mengineyo. Lakini sasa kwenye nyumba tuna friji, tuna freezer, tuna pasi, nategemea uwezo wa mtu na matumizi ya mtu. Kama ulivyoona pale nimesema unit moja inategemea na muda gani umetumia kile kifaa. Tuchukulie mfano pasi. Inawezekana mtu hajapanga hata nguo ya kunyoosha, anachomeka pasi, anaenda kutafuta nguo, huku umeme unateketea. Ule muda unaotumika ukiongeza na ile wati ya taa ya pasi, tayari unapata unit zinaendelea kuteketea. Umakini unatakiwa pale ambako una matumizi sahihi ya kitu fulani ambacho huwezi kuchagua dukani. Kwa mfano kama friji, ukienda kununua kuna friji ambazo kwa kutegemea na matumizi yako itakuwa na wati kadhaa. Kwa hiyo basi inategemea, je, nina matumizi ya hiki kitu? Nifanyeje ili niweze kuokoa umeme? Usiwashe pale ambako una matumizi, kwa sababu ule muda unachangia kwa ajili ya kutengeneza hizo unit, matokeo yake ndio umeme wenyewe ambao unakuwa unatumika na gharama yako inakuwa kubwa.
Huyu anasema anahitaji kitabu, nipo Mbeya. Nitafataje? Nadhani injinia atakufahamisha namna gani ya kupata kitabu ambacho kinazungumzia kuelewa misingi ya umeme. Huyu anasema anaitwa Godi, ameandika jina moja, anasema umeme kwangu unatumika sana. Ameweka namba yake ya simu hapa, nadhani unaweza pia ukamfahamisha kwamba kuna vitu vingi Godi ambavyo vimezungumzwa na injinia kwamba mambo gani ambayo yanachangia umeme kutumika sana. Huyu anasema anaitwa Wazili kutoka Manyara, anasema utakuta kwenye nyumba huku kwetu kama watu wenye kuchomelea, wakichomelea taa au vipaza sauti vinafifia sauti. Shida ni nini? Yaani watu wanapokuwa wanachomelea vipaza sauti na taa zinafifia. Yaani anauliza sasa shida ni nini? Engineer atatusaidia. Huyu anasema anaitwa Peter wa Dar es Salaam, anasema friji langu limeandikwa power input 130 current I1 defrost input power 140 ramp watts 2 watt. Je, kwa siku inatumia unit ngapi? Unaona maswali ya kitaalamu haya anauliza. Huyu anaitwa Naistas Masawe kutoka Kilimanjaro, anasema swali langu linahusu mota. Ni kwa nini unakuta umesuka mota, starter ya mota vizuri na mota inatembea kwa kukiipa mzigo wa wastani inazima? Nadhani ni masomo ambayo engineer atakuja kutufundisha pia. Maswali ni mengi mtazamaji, kama ambavyo karatasi zote hizi zimejaa maswali yako kwa namba ile ambayo tulikupatia hapo kwamba unaweza kauliza. Lakini leo itapendeza kwa sababu masomo yameanza, yamefundisha juu ya kutambua unit, namna gani unaweza kupunguza mifumo, namna gani unaweza kaenda dukani ukafahamu taa ama kitu unachotaka kununua kina vitu gani vya kuzingatia. Engineer amezungumza kwa uzuri sana. Engineer, labda utupatie majibu kwa baadhi ya maswali ya hawa watu ambao wametufahamisha.
Kwa upande wa nyaya, nafikiri huyu alitaka kumaanisha saizi ipi niitumie kwenye nyumba. Saizi ipi inategemeana na vitu gani, mifumo ipi unataka kuifunga. Unataka kulisha nini? Kama unataka kulisha AC, waya wake ni tofauti na utakapolisha taa. Hii jingine, kuna mtu kauliza kwamba watu wakianza kuchomelea taa na vipaza sauti vinapunguza, yaani umeme wake unapungua. Ni kwa sababu ile wakati wa kuchomelea anatumia umeme mwingi, hasa pale anapogusa pale mpaka cheche zinatokea, umeme unakuwa mwingi. Kwa hiyo kama mifumo pale haijasanifiwa vizuri, unakuta umeme mwingi unaenda kwa yule, vile vitu vingine vinakosa umeme. Matokeo yake kama ni kipaza sauti kinaenda chini, kama ni ya taa inawaka kidogo. Kuna huyu ambaye ametoa kuhusu friji. Kama ulifuatilia somo letu kutoka hapo mwanzo, tulikuambia unit moja inamaanisha nini. Kwa hiyo basi ukifanya hiyo hesabu kwamba na wati kiasi fulani nimezitumia kwa masaa kadhaa, ukazidisha ukagawanya kwa 1000, utapata kabisa unit yako kwa friji yako kwa siku utatumia unit ngapi?